Msamaha.
Wewe utanilazimisha kuomba msamaha. Mimi kwa majina ninaitwa Dennis. Na nataka kusema hivi. Hakuna haja kupembeleza punda kwa mteremko. Ati oh, niombe msamaha. Naomba msamaha, na sisi tulikuwa sure kuwa Babu analipa pesa. Mpaka tukaambiwa huko kwa prison eti Babu anaandika cheki saa 8 inaenda sisi tutoke. Naomba msamaha ya nini?
Kwa hivyo uliongea mzuri.
Alafu wacha kushinda Nuru na pembeleza mtu kwa mteremko.
Sikia kwanza.
Ngoja kwanza nimalize kitu naongea.
Wewe, mimi nakurekebisha.
Sawa, nirekebishe.
Na kama utake kubali kurekebishwa, we, hata Raila Odinga anarekebishwa wangu.
Sawa, nirekebishe. Ngoja. Sawa.
Unasikia?
Hapa ni kwako.
Babu, unaona Raila Amolo Odinga ako na advisor wake wale wanamwambia. Na kiongozi mzuri lazima ukuwe mtu wa kuomba msamaha.
Sawa, si ngoje kwanza nimalize kwanza.
Na sasa hii mambo ya kusema ati huwezi omba msamaha, ujue hiyo unakwaza, kuna watu umekwaza.
Wewe tulia ba.
Unaona? Wewe kuna watu umekwaza watu huko juu.
Wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe
Unaona?
ngoja. Acha niwaambie hivi. Unasikia? Sisi wenye mimi nikiwa prison tulikuwa tumeambiwa hiyo maneno yenye mimi ninasema hapa. Sawa? Mwenye amesema sijui ati sijui Babu, sijui alitoa pesa, sijui nini. Mimi nilisema wapi hiyo kitu? Wacha niwaambie bwana. Mimi nilikuwa ninasema hivi sababu sisi wenyewe tukiwa kwa prison, mimi sikuona mtu yoyote hapa akisema manze wacha niende nitembelee wale majamaa wako prison nifanye nini? Hata mimi sikuwa nahitaji,
Ukiwa na hizi kelele zako utatuona aje?
ngoja wacha kelele.
Tulieni.
Sikuwa nahitaji, unasikia mzuri? Sikukuwa nahitaji pesa ya mtu yoyote.
Ulitumia pesa ngapi?
Unasikia? Hata mimi mwenyewe nilijitoa na pesa yangu. Unasikia? Na hakuna mtu yoyote mliona hapa nikikuja nikisema ati mnichangie. Muache ujinga. Kama kuna makosa mimi nitasema kama kuna makosa.
Ujinga gani unatuambia? Wewe
Lakini mimi kitu kenye nataka kusema hivi.
Deno, acha matusi. Ujinga tena inatokea aje?
Mimi kitu wewe utanipigia kelele.
Ah, Deno.
Tuseme hivi.
Ah, Deno.
Deno.
Deno, hii tabia yako inazidi.